Mocha kaka wa Tanzania, brand manager wa Karim Mandonga. Nadhani Watanzania mmejionea masakata kabla ya mechi. Wametuletea masakata ya mganga, wakatuletea masakata ya dunia. Sasa kila kitu mmejionea wenyewe. Sisi tuko tunataka tujiridhishe tu kwamba kweli kichwa kizima, bro waelezee.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nikiwa na brand manager wangu Mocha kaka wa TZ. Bwana, leo nilikuwa katika fight yangu, na katika fight ya leo sio nilikuwa nafikiria pambano tu, nilikuwa nafikiria kisaikolojia. Nimetoka katika ishara za mganga wa kienyeji, nimekuja katika ishara zinginewe ambazo za kidunia. Sasa nikaambiwa Mandonga kisaikolojia kichwa chake hakiko sawa, tukapime ubongo. Kwa kweli alienshua sana, kwa sababu ni mtu ambaye anajiamini kwenye moyo wangu, na nikamwambia meneja tuwahi tukapime ubongo. Sasa leo tumemaliza kupima ubongo, tumekuja Zanzibar kwenye pambano la leo. Nilikuwa sifikirii chochote kile kingineo zaidi ya kutesti ubongo wangu. Je, ubongo una matatizo? Lakini namshukuru Mungu nimecheza raundi 6 zote, nimecheza vizuri, sijadondoka hata raundi moja. Kichwa changu kiko sawa. Nadhani sura yangu nadhani mnaniona hapa. Sijakuwa na matatizo yoyote, sijapasuka wala kovu hakuna.
Hofu hamna. Umemuona mpinzani.
Ya, mmemwona mpinzani na amevimba kupita uwezo. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wa Zanzibar Ali Hussein Mwinyi. Mungu ambariki kwa kutufungulia boxing Tanzania. Mandonga mtukazi, nitakuja kuwakilisha tena Zanzibar kwa mara nyingine.